Yoweri Kaguta Museveni atashindwa na Bobi Wine kwa general election tarehe 15th January 2026. Akishashindwa atakwama kwa uongozi, atakataa kutoka kwa uongozi. Baada ya kukataa kutoka kwa uongozi, nini itafanyika Uganda? Uganda itakuwa na post election violence, watakuwa na post election violence. Hivi hivi ndio nilimwambia Mama Samia, nilimwambia watu wa Tanzania na walikuwa nadhani mi nacheza. Watu wa Tanzania pia niliwaambia hivyo hivyo. So Uganda sahii wale wafuasi wa Bobi Wine wameiva kuiva. Kama ni tear gas wanajua kuregesha. Kama ni risasi wanajua mlio ya risasi, wanajua live bullet, wanajua rubber bullet, wanajua ile bunduki imepigwa kama hakuna risasi kwa chemba, imelia tu bure, wanajua. So Yoweri Kaguta Museveni, nilisikia umepeana marisasi mingi sana kwa wanajeshi na mapolisi, ati hiyo ni hizo risasi kazi zao itakuwa wakati wa uchaguzi. Wacha nikwambie Yoweri Kaguta Museveni, have been watching what is taking place in Uganda very keenly, lakini kile ambacho iko pale, mapolisi hawaelewani. Hao jamaa wako na kitengo cha mapolisi tofauti tofauti, hizo vitengo havielewani. Wanajeshi pia hawaelewani. Utasikia wakati wa uchaguzi Yoweri Kaguta Museveni, mimi nakwambia ukweli, wakati wa uchaguzi hizo forces, mapolisi na wanajeshi watakuwa mara mbili, alafu plus wafuasi wa Bobi Wine. My friend, Uganda haitakuwa rahisi. Uganda itakuwa noma noma noma. Na mi naambia watu wa Uganda, the best presidential candidate in Uganda ni Bobi Wine. Mpigieni Bobi Wine kura, wachaneni na huyu mzee huyu anaitwa Yoweri Kaguta Museveni. Huyu mzee amewanyanyasa muda mrefu sana. Mpatie Bobi Wine kura. Mkishampatia Bobi Wine kura awafanyie kazi. So watu wa Uganda, sisi tuko na nyinyi wakati wa uchaguzi, tutakuja hapo, we'll come there to vote for Bobi Wine. Thank you very much.